Mnavyoona Al Ahly sio timu ndogo. Tunakubali matokeo yalivyo. Timu imecheza vizuri, lakini matokeo bahati mbaya kwa upande wetu, lakini all in all tumecheza vizuri.
Unadhani nini kimefanya Al Ahly kaondoka na sare baada ya kupoteza michezo miwili iliyopita dhidi ya Simba katika uwanja huu?
Nafikiri of course walikuja wamejipanga na sisi tulikuwa tumejipanga vizuri. Nafikiri game plan yao ilikuwa nzuri zaidi kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili tumecheza vizuri, bahati mbaya tu mambo ya mpira ndivyo yalivyo.
Mnaenda kurudiana nao Cairo siku chache zijazo. Unaona nafasi ya Simba kufuzu?
Bila wasiwasi kabisa. Kama wao walivyopata tabu hapa na sisi tutawapa tabu vile vile. Kwa hiyo hakuna shida.
Katika michuano hii mipya kipi kimekufurahisha zaidi siku ya leo?
Mambo mengi kwa sababu kwanza umeona viongozi wakubwa, tumemwona rais wa Zanzibar, tumemwona rais wa FIFA, wa CAF na Arsene Wenger na watu wengine. Rais wa TP Mazembe walikuwepo. Kwa hiyo unaona ni kitu kikubwa na kwa Tanzania ni kitu cha kujivunia sana.
Ali Salim, wengi baada ya kumwona Manula anafanya mazoezi jana walitegemea kumbe huenda akaanza leo. Performance ya Ali Salim imekuridhisha kwa kiwango gani?
Of course amecheza vizuri. Concentration kidogo tu kwa mabeki wakati ndio imesababisha, lakini all in all ikacheza vizuri sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Ali, tukiendelea kumpa nafasi namna hiyo atafanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Soloka, ukipewa nafasi ya kuchagua man of the match unamchagua nani leo?
Kwetu si kwangu mimi nitamchagua Ngoma, kacheza vizuri sana dimba la kati pale.
Shukrani sana.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.